Wasaa mwingine tena wa kuendelea kukujuza na kukuhabarisha taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Pasi na shaka hu mzima na buheri wa afya popote pale ambapo unatutazama. Hali ya hewa kwa upande wangu inasoma baridi baridi tu, sijajua wewe hapo ulipo ni kipi ambacho uko nacho, lakini natumaini uko salama bin sawia. Nikiendelea kukujuza taarifa ni kuhusiana na baada ya kupata pointi tatu za nyumbani, uongozi wa Simba umeibuka na kumtaja kiungo wao mkabaji Jonas Mkude ndiye aliyekuwa kikwazo kwa wapinzani wao RS Berkane nchini Morocco. Simba ilifanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya RS Berkane katika mchezo wa 4 wa kundi D uliopigwa wiki iliyopita kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Bao la Simba lilifungwa na Msenegal Pape Ousmane Sakho baada ya kuwachambua mabeki wa RS Berkane kabla kupiga shuti ndani ya 18 na kujaa nyavuni. Akizungumza na Extra Online TV, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali amesema kuwa moja ya bahati mbaya waliokutana nayo Berkane ni kupona na kurejea kwa Mkude aliyemiliki vizuri safu ya kiungo kwa dakika zote 90 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ali ameweza kusema kwamba kuwa katika mchezo uliopita waliocheza Morocco alikosekana Jonas Mkude ambaye yeye alikuwa hawamjui na kutegemea kuwepo kiungo wa aina yake mwenye uwezo wa kukaba na kuchezesha timu ndani ya wakati mmoja. Berkane kule kwao walidhani maisha ni rahisi kwa sababu moja ya nguzo muhimu ya Simba ambaye ni Mkude haikuwepo baada ya kuugua ghafla tukiwa Niger tulipokwenda kucheza dhidi ya Gendarmerie kabla ya kuelekea Morocco. Hivyo Mkude aliwafanya vibaya na kuwavuruga vibaya katikati ya safu ya kiungo, na hiyo ni kutokana na kutomuona katika mchezo wa kwanza tuliocheza nyumbani kwao Morocco. Hiyo ni moja ya silaha zetu tulizozificha kwa RS Berkane. Wenyewe walijua kuwa kikosi chetu ndio kimefikia mwisho baada ya baadhi kutowaona akiwemo Jonas Gerard Mkude. Kwa hiyo mara baada ya kile ambacho Simba waliweza kukifanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Ahmed Ali ameweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na mchezaji Jonas Mkude kwa kiwango ambacho aliweza kukionyesha ndani ya dakika 90 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ni kuonesha ni jinsi gani kiungo huyo aliweza kuleta yale ambayo ni bora zaidi na kulinda kile ambacho Simba walikuwa wanakilinda kwa wakati wote, muda wote, kwa ajili ya kusababisha timu iweze kufikia katika hatua bora zaidi na kuweza kutimiza lengo la lile ambalo waliweza kulikusudia. Kwa hiyo hongera sana kwa Jonas Mkude, kama uongozi umeweza kukubali basi pasina shaka wala hiana, na unapaswa kufanya vizuri zaidi ili kuleta kile ambacho Simba wamekuwa kikitarajia. Jumapili Simba inaenda Benin kwa ajili ya kukichapa dhidi ya Gendarmerie, ambapo Asec Mimosas kwa ajili ya kutafuta pointi zingine ili iweze kufikisha kile ambacho kinawafuata. Je, ni mbinu gani ambayo Simba watakwenda nayo kwa ajili ya kuondoka na pointi tatu? Endelea kututazama na kutuangalia, tunaweza kukujuza taarifa zote ambazo ni za kimichezo pamoja na burudani. Jina langu ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Ukinifollow itapendeza zaidi.